Yesu apaki, Yesu apaki kendo.
Bwana asifiwe tena. Adhi kachung' to adwa nagone Nyasaye erokamano
Akisimama anamrudishia Mungu shukrani
kuom ng'wono motimona.
kwa neema ambaye ametendewa,
Nikech kata chiewo achiewa ne en ng'wono mar Nyasaye.
na hata kuamka ni kwa neema ya Bwana.
Jok moko nochiewo to sechegi bende gionge.
Kuna wale ambao waliamuka lakini wakati huu hawako.
An ayudora e ng'wono mar Nyasaye.
Amejikuta katika neema ya Bwana.
Gima amiyo Nyasaye maduong' bende onge.
Kile ambacho amempatia Bwana hakuna.
Orita gi dalana mangima
Amemlinda pamoja na boma lake
kendo otimona maber e ngimana.
na amemtendea wema katika maisha yake.
Gik ma Nyasaye timona dhano ok nyal timo.
Kile ambacho Mungu anamfanyia binadamu hawezi.
Dhano nyalo timona to nyalo gomba kaka moro.
Na binadamu anaweza tenda na akaweza kufanya maongezi pengine.
Nyasaye kotimo to ok owach ne ng'ato.
Mungu akitenda ambii mtu.
Kendo napuonjora e ngimana nitie weche moko ma nyaka inyis mana Nyasaye nikech kinyiso dhano tibiro winjo kowache kamoro.
Alijifunza kwa maisha yake ya kwamba kuna yale mambo ambayo lazima umwambie Mwenyezi Mungu, sababu ukiambia binadamu ataambia mwingine.
Chunya mor e mbele Nyasaye nikech wige moko ariyo kuchocho natuo
Roho yake iko kwa Bwana sababu wiki mbili zilizopita aligonjeka.
manadhi osiptal.
Alienda kule hospitalini.
Mane daktari othiedha monyisa ni owinjo timna operation.
Daktari akamtibu akamwambia anapaswa kuenda operesheni.
Nanyiso Nyasaye ni en ema otimo ne ji operation molo kata daktari.
Akiambia watu ya kwamba Mungu ndio anafanya operesheni kama si daktari.
Chakre chieng'no osebedo kotimona ng'uono kendo aneno anena ka ngima e denda.
Kuanzia hiyo siku alimtendea neema na alijihisi akiwa sawa mwilini mwake.
Kendo an gi yie motegno ni Nyasaye biro timona ng'uono
Na ako na imani ya kwamba Mungu atatenda neema,
nikech en e jachango mar adiera.
sababu yeye ndiye mponyaji wa ukweli.
Kawe mano,
Akiacha hiyo,
nitie gima ne chanda e ngimana kendo nalamo Nyasaye. Chieng' moro nwaromo gi Daddy Mamre.
kuna kile ambacho kilimsumbua roho yake akaomba Mwenyezi Mungu.
Nitie gimoro ma ng'ato nyalo wacho kuomi to ok inyal face mondo mi inyise.
Kuna kile ambacho mtu anaweza akasema juu yako lakini ukaweze kuonana naye ana kwa ana.
Ne wapuonjore gi mama, mama monyisa kaka anyalo lo lwenyno.
Walijifunza na mama, mama akamwambia jinsi ya kushinda vita kama haya.
Nonyisa ni alamie Nyasaye.
Akasema ya kwamba ombea Mwenyezi Mungu.
To nalamo Nyasaye wachno.
Akaweza kuomba Mwenyezi Mungu.
Kochopo last weekend on Sunday,
Ikifika wiki uliopita siku ya Jumapili,
gima ne chanda no ng'ano ogona agoya sim kende.
kwa kile ambacho kilikuwa kinamsumbua akaweza kupigiwa simu.
To Nyasaye nomiya duol mamuol mar duoke.
Na Mungu akampatia sauti ya nyororo ya kumjibu.
Monyisa ni an awera gi ngimani Mama Gift, an aonge kodi gi weche mang'eny.
Akamwambia ya kwamba nimeachana na maisha yako, mimi sina maneno.
Nawacho ni kare ber mondo mi iling' moloyo mondo idhi kidhi imonj wasiki.
Akasema ya kwamba ni vizuri mtu kunyamaza, sio kama kuenda kuleta kelele.
Nyasaye notimona ng'wono e wachno,
Mungu akamtendea neema kwa lilo jambo,
kendo nawinjo ka koro chunya mor e ngimana.
na akajihisi ni kama roho iko sawa maishani mwake.
Achako agone Nyasaye erokamano e ngima mar Junior.
Anamrudishia Mungu shukrani kwa maisha ya Junior.
Nobiro ka ndalo mar show.
Alikuja wakati fulani, wakati wa ukusho,
Nonindo aninda achiel kato odok.
akalala mara moja akarudi.
Kodok to jasigu Satan ogoye gi tuo.
Na aliporudi shetani akampiga na ugonjwa.
Lake nokuot mane ok onyal neno to nidwaro pesa.
Meno ilikuwa imefura, angejiweza, na walikuwa wanahitaji fedha.
Kama nokuot no be moro ochako tiye.
Na pale penye ilivimba ingine ikatokelezea.
Kodhi osiptal to duoke ni ok nyal gol lake no.
Na alipoenda hospitalini akaambiwa ya kwamba hawawezi wakang'oa lile jino.
Jogo nogole Gilgil to tere Nakuru, referral Nakuru.
Wakamtoa pale Gilgil akapelekwa kule Nakuru.
Koro nyisa ni mama an amondo ga e church talamo alama Nyasaye mondo mi ochang laka ni eri.
Akamwambia mimi na rauka kanisani naomba Mwenyezi Mungu ili akaweze kunipatia uponyaji.
Ne wakonyore lamo ma Nyasaye omiye teko ma koro lake no odhi ma koro ok owinj kabisa.
Walisaidiana katika maombi, Mungu akawa amempatia nguvu, sasa hii meno imeenda.
Nok wakow pesa moro amora
Hawangeweza kutuma pesa yoyote, na Mungu alimtendea kwa neema.
to Nyasaye nochange e bwo ng'uono. Nyasaye mondo ogwedhu gi mano.
Mungu akawabariki na.